Leo tutaendelea na somo letu juu ya kiungo cha pili, nacho ni sikio. Al-Imam Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali At-Tusi akasema, wa ammal udhunu, na amma sikio, fahfadhha, lihifadhi hilo sikio lako, an tusghia biha ila albid'ati, lihifadhi usisikilize mambo ya bid'a, au awil ghibati, au kusengenya, awil fuhshi, au kusikiliza uchafu, awil khawdhi fil batili, au kusikiliza watu ambao wanazungumza mambo ya batil, au dhikri masawi annasi, au kutaja mabaya ya watu, au dhikri masawi innasi, au kutaja mambo mabaya ya watu, na wewe ukaa umekaa unasikiliza kwa masikio yako. Al-Imamu Al-Ghazali atufundisha katika vifungu hivi nilivyovisoma kuonesha kwamba sikio lako au masikio yako mawili yahifadhi, usisikilize bid'a. Bid'a ni nini? Kullu man khalafa alkitaba wasunnata, basi ni bid'a. Wanaviona nasema kila kilicho khalifu sunna na Qur'ani hiko kinaitwa ni bid'a. Awil ghibati, usisikilize kusengenya. Watu wamekaa wanasengenya na wewe pia ukakaa na wao, usisikilize. Au watu wanazungumza machafu, maneno ya utara, ya kutupatupa yale, na wewe unapokaa ukasikiliza pia unapata madhambi. Au kuna watu ambao wanaingia kujadili mambo ya batil na mambo machafu, ukikaa na wao na wewe pia unapata madhambi. Au dhikri masawi innasi, au ukawa wewe umekaa, kuna watu wanatajwa mabaya yao na wewe unacheka unafurahikia, ni makosa katika miongoni mwa makosa ya masikio. Al-Imamu Al-Ghazali akaendelea akasema, fa innama khuliqat laka, hakika hilo sikio limeumbwa kwa ajili yako, litastamia, katika nuskha nyingine litasmaa biha kalam Allahi, ili upate kusikia kwa hilo sikio maneno ya Mungu, wa sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na usikilize au usikie kwa hayo masikio sunna ya mtume, maneno ya mtume, wa hikmata auliyaihi, na usikilize hikma za mawali wake na wanawavyuoni wake. Watatawassala biha, katika nuskha nyingine watatawassala biha ila istifadati ilmi, na ujisaidie kwa sikio lako au masikio yako kuisikiliza elimu. Litanala biha almulka almuqima, ili upate kwa hilo sikio lako ufalume wa milele, wa naima daima, na starehe ya milele. Hii ndiyo kazi ya sikio anayotwambia al-Imamu al-Ghazali. Kazi ya kwanza ametueleza ni kuyasikiliza maneno ya nani? Ya Mungu. Uisikilize Qur'an. Ndipo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema, wa idha quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idha quri'al qur'anu, zamani itakaposomwa Qur'ani, ikisomwa na redio, ikisomwa na ndani ya TV, ikisomwa na mti, ikisomwa na jiwe, chochote kikiisoma Qur'ani, Mungu akasema